Wafanyakazi 9 kutoka makao makuu ya Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF wakiwemo Kaimu Mkurugenzi wa Fedha Jamila Vulu wamefikishwa Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu wakikabiliwa na mashtaka matano likiwemo la utakatishaji wa fedha zaidi ya shilingi bilioni 2. Godfrey Monyo na taarifa zaidi.
Mbali na Vulu, wengine ni mwandishi wa hundi Abrahamani Njozi, meneja uhakiki Amiri Kapera, mhasibu mwandamizi James Oigo, mhasibu mkuu Helen Peter, mhasibu kitengo cha madeni Yvonne Kimaro, mhasibu dawati la uchunguzi Restiana Lukwaro, kaimu rasilimali watu Tikeba Alphonse na mhasibu Dominic Mbwete. Akisoma hati ya mashtaka hayo, wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon mbele ya hakimu mfawidhi Kelvin Mwina amedai kuwa katika moja ya mashtaka wanaokabiliwa washtakiwa wao ni la uhujumu uchumi. Simon amedai kuwa kati ya Julai mosi 2016 na Septemba 4, 2017 maeneo ya Dar es Salaam, washtakiwa hao pamoja na watu wengine ambao hawapo mahakamani walikula njama na kutakatisha fedha kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 2 wakijaribu kuonyesha hundi hizo halali zimetolewa na bodi ya wadhamini wa NSSF huku wakijua si kweli. Simon alidai upelelezi bado haujakamilika, hivyo aliomba tarehe nyingine. Hakimu Mwina alisema washtakiwa hawatakiwi kujibu chochote kwa kuwa mahakama hiyo haina uwezo wa kusikiliza shauri hilo isipokuwa ni mahakama kuu pekee. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Oktoba 15 mwaka huu. Hapa jijini Dar es Salaam ambapo mashauri mbalimbali yameendelea kufikishwa mahakamani hapa, lakini pia masuala ya uhujumu uchumi nayo pia yameendelea kufikishwa hapa na kutolewa maamuzi mbalimbali kulingana na sheria ambavyo zinasema. Nikiripoti kutoka Kisutu jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.